Basi bwana msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Sehemu hii ya 5 inakuja baada ya sehemu ya 4 ambayo kama wewe ni mfuatiliaji utakuja kuona kwamba tuliishia mahali ambapo vijana wale wafanya research pamoja na vijana waliokwenda kwa ajili ya kununua mazao katika kijiji cha Mbwete walikuwa tayari wametoroka sero, wamekwenda wamefika njiani. Lakini katika pori lile ambapo walipokuwa tayari mwanadada ajulikanaye kama Judy alikuwa amepewa taarifa kwamba mpenzi wake Deo tayari alishakwisha kufariki dunia. Pale pale ndipo ambapo alizimia, na sasa wakashindwa kuendelea mbele na safari, wakawa wanaendelea kuzozana pale ili waweze kuondoka. Lakini wakati huo huo kule kijijini, walinzi wa kijiji nao walikuwa tayari wameanza safari ya kuwatafuta na kuwafuatilia ili waweze kuwapata vijana hawa waliotoroka sero, ili waweze kuwapa adhabu kubwa sana. Wakati huo huo pia kijijini, mzee Isanzu alikuwa akisumbuliwa na wazee wenzake ili aweze kutoa taarifa kwa nini binti yake huyu naye ambaye tayari alikuwa ameshatolewa mahari na yeye ametoroka, ilhali ametoroka na wale watu ambao walikuwa nyumbani kwa mzee Isanzu. Hapo hapo ikikumbukwa miaka 13 iliyopita ni binti yake mwingine aliyekuwa akifahamika kama Zwena, naye alikuwepo pale kijijini na hatimaye akatoroka. Sasa mzee Isanzu anakalishwa kiti moto kule, na vijana waliotoroka washaanza kufuatiliwa na walinzi, yaani walinzi wa pale kwenye kijiji. Ni nini sasa kitaendelea? Wanakamatwa ama inakuwaje? Karibu ungana nami katika sehemu hii ya 5. Msimuliaji wako ni Simulizi Tulivu. Basi naomba sikio lako. Basi bana, pale walianza kusumbuka. Vijana wale walianza kulalamika, wakimlaumu sana mwenzao kwa kumwambia Judy kwamba eti rafiki yao na mpenzi wake Deo tayari amekwisha kufariki dunia. Swala hili lilileta shida kwa kweli. Walijaribu kumlaumu sana Beka, lakini hakuna kilichotokea. Lakini wewe mwanangu, kwa nini umemwambia Ise na unajua kabisa huyu mtu ni mjamzito? Alafu unamwambia Ise kwamba eti mume wake amefariki, alafu bado tuko hapa. Huoni kama hii ni shida kwetu? Ungemwacha tufike. Hapana. Bora tu mwambie bwana, akizinduka aanze kupona, lakini sio kuendelea kuwa naye akiwa na mashaka hivi na kutupigia makelele. Ah, bwana umezingua bwana, nawe usingemwambia. Basi bwana, wakati wanaendelea kuongea hivyo, mwanadada Judy alianza kuonyesha kama hali ya kuzinduka kidogo wakati huo, kwa sababu walikuwa wanampepea kwa nguvu kweli kweli. Walitoa maji katika kibuyu ambacho alichokuwa nacho muda ule na kuanza kumnywesha. Walianza kumnywesha maji kwa lazima, akaanza kumeza maji kidogo, wakati huo huo akimpepea sana. Mwanadada Judy alianza kuzinduka, lakini akiwa hana nguvu bado. Waliamua kumshika wa vijana wote wa kiume waliokuwa pale, wakaanza kumkokota, wakianza kutembea na yeye, wakielekea katika msitu mkubwa ambao uliokuwa mbele yao. Walifanikiwa kusogea karibu na ule msitu kabisa, na pale ndipo mwanadada Judy alipozinduka na kuwa na uwezo sasa wa kutembea peke yake. Wakati huo na vijana wa kule kijijini wakiwa wanakuja kasi, waliendelea kufuatilia miguu, wakawa wamefika nao katika pori lile, lakini hawajawakuta akina Judy kwamba wameelekea wapi. Walipofika pale, basi mwanadada Zwena alianza kuongea na wenzake akiwaambia, naomba nisikilizeni. Hapa katika kijiji chetu hapa, Katika huu msitu wa Nguru ndio ule msitu ambao nilikuwa nawaeleza tabia zake. Kuna mambo ambayo mtakayoyaona huko ndani, msiwe na mashaka. Msiogope chochote kile. Hizo ni mambo za mila tu, hazina madhara yoyote katika maisha yetu. Kwa hiyo chochote mtakachokiona msiogope. Sisi tujikaze, tujipeni moyo tuweze kutembea na kumaliza huu msitu, kwa sababu huko sasa hivi najua wanatufuatilia, na kama wakitukamata adhabu ambayo tutakayoipata ni kubwa sana. Naombeni tujipe moyo. Ah, jamani, kwani kuna nini huko ndani? Wewe, ngojeni niwaambieni kitu. Tunafuatiliwa huko, sio muda wa kuendeleza maswala ya mawazo sijui nini, kuulizana maswali mengi. Nimewaambia mnaweza mkaona vitu vya ajabu ambavyo si vitu vya kawaida, lakini havina madhara yoyote katika maisha. Kwa hivyo sisi tukazeni mwendo. Huu msitu ndo ule niliowaambia kila kitu. Kwa hiyo twendeni tupite. Basi bwana, vijana wale wafanya tafiti bwana walifanikiwa kutoroka. Wakaingia katika ule msitu, yaani msitu wa Nguru. Grupu zima akiwemo mwanadada Judy, mwanadada Tuta, waliingia katika ule msitu, yani msitu wa Nguru. Waliingia na kuanza kukaza mwendo. Walipotembea tu kidogo, walianza kukuta miili ya wanadamu ambayo tayari imeshaoza. Walianza kushangaa. Lakini wakakumbuka kwamba tayari walishaambiwa na Zuena kwamba kuna mambo ya ajabu kule ndani, lakini hayana madhara katika maisha yao, kwa hivyo wakaze moyo. Waliogopa sana na kuinamisha vichwa vyao chini, huku wakiwa wanamfuatilia tu sehemu ambapo Zuena alipokuwa akipita. Walipotembea kidogo, walikuta kichwa cha mwanadamu ambaye ndipo ameyaozaoza kidogo na hajamalizia, meno yote yakiwa nje. Oh, he. Walizidi kuogopa, lakini waliendelea kukumbuka kauli walioambiwa wasiogope kwa sababu havina madhara kwao. Walitembea kwa spidi sana wakikaza mwendo ndani ya msitu ambao uliokuwa umenyamaza kimya. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye alikuwa anaingia kule, kwa sababu ilifahamika kabisa kwamba kama utaingia katika msitu ule, basi usingeweza kutoka kabisa, lazima ungefia na kupotelea mle ndani. Waliendelea kukaza mwendo huku wakiwa wanakutana na watu ambao wengine hawajafa vizuri, watu ambao wametupwa katika msitu wa Nguru muda si mrefu sana. Walikuwa wakiona wakiwa wanagaragara, wanamalizia malizia kukata roho, huku wakiwa wanaendelea kusikia harufu za mizoga ya wanadamu. Na walipotembea katikati ya msitu, wakaona mifupa mingine ya mikono, mgongo, miguu ya wanadamu ambao walikuwa wametupwa siku za zamani kidogo. Waliendelea kuona maiti za watu mbalimbali na mifupa ya wanadamu, huku wakiwa wanakaza mwendo kung'ang'ana kumaliza msitu ule. Walitembea na kufika mbali sana katika msitu ule. Huko nyuma, wale vijana ambao ni walinzi wa kijiji walikuja wakafika kabisa pale wakiwa wanafuatilia nyayo zao, na hatimaye kukuta wakiwa watu wale na kuona kwamba vijana wale wafanya tafiti wameingia na kutokomea katika msitu ule wa Nguru. Jambo lile liliwafanya vijana wale sasa kurudi na kukata tamaa kabisa, wakijua hawa tayari kwa sababu wameshaingia katika msitu wa Nguru ndio mwisho wao, wamejua wenyewe. Kijana Nyaki ambaye na yeye pia alikuwa ni moja ya walinzi pale, huku akiwa ana mashaka sana na hasira, kwa nini mpenzi wake Tuta na yeye amepotelea mle ndani. Aliamua tu kukata tamaa akisema, basi hawa wameamua kujiua wenyewe, wameingia katika msitu huu wa Nguru, ndio basi tena, turudini tukawaambie wazee. Basi bwana, waligeuka vijana wale wakiacha kuwafuatilia tena, wakijua tayari hawa wamekwisha kufariki dunia ndani ya msitu wa Nguru. Vijana walirudi moja kwa moja na hatimaye wakafika kwa mzee Ngendengete, wakamwambia, Kiongozi, vijana wale ambao tuliokuwa tunawafuatilia wameenda na kutokomea katika msitu wa Nguru. Kwa hivyo watakuwa wamejua wenyewe na ndio maana tumerudi. Aha, vizuri kabisa. Kama wameamua kuingia huko basi wameamua kujiua wao wenyewe kwa mikono yao. Bye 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 kabisa. Hawa wamejua wenyewe. Hakuna kitu cha kufanya nao tena hao. Wameshaamua kujiua wenyewe. Msitu wa Nguru. Basi hakuna shida hapo. Waacheni. Hawawezi kutoka salama. Mizimu itamalizana nao huko ndani. Basi mzee Ngendengete ilibidi awataarifu pia viongozi wenzake. Aliwaambia wazee wa baraza kwamba watu wale ambao waliokuwa wanafuatiliwa wameamua kujiua wenyewe kwa kwenda na kuingia katika msitu wa Nguru. Oh, wazee wote walibariki wakisema bye bye. Basi kikao kiliisha na hatimaye sasa mzee Isanzu alirudi nyumbani kwake. Alirudi akiwa na malalamiko sana. Alikuwa akiwa na mashaka sana moyoni mwake kwa sababu tayari ameshalaumiwa na kijiji kwamba yeye ndiye ambaye anawafadhili watu ambao wanakuja kupoteza watu pale kijijini. Watu ambao wanakuja kwa nia ovu pale kijijini, yeye ndiye anawafadhili. Lakini vile vile amepewa adhabu ya kulipa ng'ombe mara tatu ya ng'ombe ambazo alizokuwa amelipwa mahari na baba yake na Nyaki ili aweze kuoa mtoto wake, yani Tuta. Kulikuwa hakuna namna. Alirudi nyumbani akiwa analalamika. Akaanza kuongea na mke wake. Oh, mke wangu, hivi kweli Tuta ameamua na yeye kuingia katika msitu wa Nguru ikiwa anajua kabisa kabisa kwamba ule msitu ukiingia huwezi kutoka? Ameamua kwenda kujiua katika msitu wa Nguru kweli? Lakini hapana. Labda sijui wawe, mimi sidhani. Labda kama wamembeba akiwa mzobe mzobe, akiwa hajitambui, Tuta asingeweza kuingia katika msitu ule ambao anajua kabisa kule ndani ukiingia huwezi kutoka. Sasa mke wangu, unajua mimi napata mashaka sana. Ila itakuwa kweli atakuwa na yeye alilala, kwa sababu kile chakula na yeye alikula Mugi, kilikuwa na Mugi na yeye alikula. Sasa kama alikula yeye na walinzi wote wamekutwa wakiwa wamelala, na yeye atakuwa alikuwa amelala. Banani, sidhani, kwa sababu Tuta kile chakula nilipika mimi na hakikuwa na kitu chochote, na sisi wote hapa tulikula na uliona hakutukulala. Kwa hiyo haiwezekani kwamba alizimia, haiwezekani. Hawa sijui wamefanyaje, labda amemuingiza kwa lazima. Chakula niliandaa mimi na kilikuwa hakina Mugi kabisa. Lakini kweli sasa wale wageni wangejuaje kwamba Mugi unasababisha watu walale? Kwa namna yoyote Tuta atakuwa anahusika katika kuwawekea walinzi wa kijiji Mugi ili wale walale, kwa sababu wageni wangejuaje ule mti? Lile jani wasingelijua. Ndio hivyo sasa mme wangu. Mkosi kwa kweli. Sasa napaswa nilipe tena. Na kijiji kimeazimia kwamba mimi nisiwe tena mjumbe wa baraza. Kwa hivyo nimevuliwa cheo kwa sababu nimewatunza watu wale ambao mimi niliamini ni watu wazuri. Alafu pia wameondoka na binti ambaye alipaswa akeketwe na hatimaye aolewe. Kwa kweli, Basi mke wangu, itabidi tuishi hivi, itakuwaje sasa? Ndio hivyo, lakini mimi naumia sana kwa kweli. Mwanangu kweli ameamua kupotelea katika msitu wa Nguru. Basi tu. Basi bwana. Kule napo vijana kule porini wafanye tafiti walikuwa wanatembea kwa kasi sana. Walikuwa wametembea masaa mengi sana, na hapo sasa kumefikia wakati karibu na kupambazuka kabisa. Ni masaa mengi baada ya kutembea. Imefika saa 11 asubuhi wakiwa bado hawajamaliza ule msitu kabisa. Waliendelea kutembea na hatimaye wakamaliza ule msitu, wakatokea katika eneo lingine ambapo kwa mbali walikiona kijiji kingine. Yaani kijiji cha karibu ambacho kilichokuwa karibu na kijiji cha Mbwete. Waliendelea kukaza mwendo wakitembea huku wakiwa wamechoka sana, wakiwa na mizigo yao ambayo walitoka nayo kule katika kijiji cha Mbwete. Walitembea sana, masaa mengi sana, masaa 10 wako njiani wanatembea. Hatimaye kufika mida ya saa 6 hivi, walikuwa wanapita katika mashamba ya kijiji hicho cha pili ambacho kilichokuwa kinafahamika kama Msele. Basi kijiji kile cha Msele, walipokuwa wanapita karibu na mashamba ya kijiji kile, walikuja kuona mwanamama mmoja ambaye alikuwa analima. Alikuwa analima shamba ambalo lilikuwa limesheheni vitu mbalimbali. Ilikuwa lina mihogo, ilikuwa na miwa, migomba na viazi. Ilikuwa na vitu vingi vingi sana pale shambani. Oh, samani mama, shikamoo. Marahaba jamani, habari? Kwema. Mama samani, tumechoka sana. Unaweza ukatuuzia angalau ndizi tule? Sitawauzia jamani. Mbona mnaonyesha mmechoka sana? Siwauzii. Njoni hapa niwape tu mle ndizi. Tena ile pale zimeiva vizuri. Mama, hautuuzii kweli? Hapana, njoni mle, kaeni kwa hapa kwenye mti, kwenye kivuli. Basi bwana, wale vijana walisogea wakaenda wakakaa kwenye kivuli. Mama yule alienda akakata ule mgomba ukashuka chini, na hatimaye ndizi zile zilizokuwa zimeiva vizuri kabisa alikata mkungu mzima na kusogeza pale karibu na vijana walipokuwa wamekaa na kuambia, jamani, kuleni, mkiweza kumaliza niwape mkungu mwingine mle. Poleni sana, mmechoka sana. Asante mama. Waliitikia pale wote kwa pamoja. Walianza sasa kuumenya ndizi zile wakiwa wamechoka vibaya mno. Walianza kumenya ndizi, na wakati huo mama yule akiwa anawatazama kwa makini kumtazama Zuena. Walitazamana kama watu ambao wanafahamiana hivi, lakini kwa kweli Zuena alikuwa anamfahamu kabisa kwamba yule ni nani, lakini hakutaka kwanza kumwambia. Alikula ndizi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Oh. Mwanamama yule akazidi kumtazama Zuena. Zuena akashusha pumzi. Alisimama pale alipokuwa na kumfuata mwanamama yule. Akamwambia, Mwalimu Kunda, nimefurahi sana kukuona na sikujua kama ningekuona tena. Mama yule bwana alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Mwalimu Kunda ambaye alikimbia katika kijiji kile cha Mbwete kwa muda wa miaka 10 na iliyopita. Ni rafiki kipenzi kabisa, rafiki yake na mwanadada Zuena. Mwalimu Kunda naye alishangaa akisema, wewe ni nani? Mwalimu, mimi ni Zuena. Oh, Zuena umekuwa mkubwa. Jamani, jamani. Walikumbatiana pale na kupigana busu huku wakiwa wanalia kwa sababu wameshangaa sana kukutana tena.
Hawakujua kama wangeweza kukutana. Kila mmoja wao alikuwa amekata tamaa bila kujua kwamba ataonana na mwenzake au vipi. Walikumbushana story za jinsi ambavyo nini kiliendelea baada ya siku ile ya Zuena kutoroka pale kijijini. Mwalimu Kunda alikuwa anamueleza vizuri Zuena kwamba mimi kwa kweli nilifuatwa kidogo ni uwawe, ndipo nilipoamua kuacha kazi pale na kutoroka kabisa katika kijiji cha Mbwete na kuja mimi huku, na sasa hivi nimeolewa. Nina watoto wangu wawili wako hapa tayari. Oh, walipiga story nyingi pale na Zuena kumweleza kila kitu kilichotokea na jinsi ambavyo yeye amesoma na mambo mengine kuendelea. Basi walipiga story pale na kuambia wenzake kwamba jamani, huyu ndiye Mwalimu Kunda ambaye nilikuwa nawaambia. Story yake hii ndio imesababisha mlipokuja huku mkashindwa kumkuta. Kumbe na yeye alitaka kuuawa na wanakijiji na hivyo akatoroka. Huyu ndiye Mwalimu Kunda mwenyewe. Wenzake pale na Zuena walifurahi wote kwa sababu walishaambiwa sifa nzuri za Mwalimu Zuena. Basi walipiga story nyingi pale na Mwalimu Zuena Mwalimu Kunda hakutaka sasa tena kuendelea na kazi. Aliwaacha wapumzike kidogo na hatimaye akawakaribisha nyumbani. Walinyanyuka pale baada ya kukaa kupumzika zaidi ya lisaa zima, na wao wakaanza sasa kutembea tena huku wakiwa wameshiba ndizi zile na maji wamekunywa. Wakaanza sasa kuelekea katika nyumba za kijiji kile cha Msele. Walifanikiwa kufika nyumbani kwa Mwalimu Kunda, wakakaribishwa ndani, wakakaa na hatimaye wakapikiwa chakula tena pale wakala. Hapo muda ulikuwa umeenda sasa. Imefika mida kama saa 11 jioni. Kidogo na mwalimu wake, mume wake Mwalimu Kunda alikuja. Alifika pale na kuwakuta pale. Kwa kweli alielezewa kila kitu na mke wake, yani Mwalimu Kunda, na hatimaye wakakubaliana kabisa kwamba waendelee kuwepo pale. Baada ya pale ulifika sasa usiku, mida ya saa 3 usiku, ambapo sasa Mwalimu Kunda alikuwa anaandaa chakula ili watu wale cha usiku. Kwa kweli walimueleza kwamba wao hawawezi kula tena kwa sababu tayari chakula walichokula muda ule kilikuwa bado kiko kwenye matumbo yao. Basi aliwaambia atawapikia chai wanywe. Basi aliwapikia chai, ilikuwa ni chai ya maziwa. Akawaambia basi kunyweni chai ili mlainishe matumbo. Kweli bwana, walichukua chai wakanywa wakamaliza, na hatimaye sasa wakaletewa matandiko, akawa ametandika pale sebuleni na wengine wakawa wanakaa pale pale kwenye viti ili waweze kulala. Wengine walilala pale chini na wengine walikuwa wamekaa kwenye sofa pale. Mwalimu Kunda alikuwa ameendelea kidogo, alikuwa na vyumba vyake viwili na sebule, nyumba ambayo aliijenga na mume wake, na hivyo pale ndani akiwa amewekaweka vitu vizuri, walilala pale na hatimaye wengine waliotandikiwa chini wakalala. Lakini wakati wanaendelea kulala pale wakiwa wamejichokea sana, Mwalimu Kunda aliitwa chumbani na mume wake. Alienda, wewe mke wangu, naomba unisikilize. Kwa story ambayo umenieleza kuhusu watu hawa, naomba wasiendelee kukaa hapa. Sitaki wakae sijui wiki moja, sijui siku ngapi hapa, sitaki. Watatuletea matatizo. Watu wa kijiji cha Mbwete unaofahamu vizuri, wakiungana wakaja huku wakagundua kwamba wako huku, tutapata matatizo makubwa sana. Ninakuomba sana sana sana, hakikisha kesho hawa watu waondoke hapa nyumbani. Kutakapopambazuka tu naomba waondoke. Jamani, mume wangu, sasa kwa nini kuniambia ili niwaambie hata kabla hawajalala? Hivyo ndivyo nilivyokuambia. Hii ni kwa ajili ya usalama wetu na usalama wao. Hakikisha wanaondoka. Jamani, wacha basi wakae hata siku 3. Nisikilize. Nimekwambia kesho waondoke kwa wema kabisa. Nenda ukawaambie asubuhi wajiandae waondoke hapa. Basi Mwalimu Kunda alikuwa hana la kusema tena kwa sababu mume wake ameshafanya maamuzi. Alitoka na kufika pale sebleni, akakaa nao pale, akawaamsha wale waliokuwa wamelala, lakini hata hivyo muda ulikuwa haujaenda sana, kwa hiyo walikuwa hawajashikwa na usingizi wa maana. Alianza kuongea nao pale akiwaeleza ukweli kwamba asubuhi wanapaswa waondoke. Basi walimkubalia. Na hatimaye wakawa, unajua wao hawana cha kujiandaa kubwa, kwa sababu hawana vitu vingi, ni miili yao na mizigo yao ambao wamekuja nao wameiweka ni kunyanyuka na kuondoka. Basi walilala na ilifika asubuhi. Asubuhi ilipofika, Mwalimu Kunda alifanikiwa kuwapikia haraka mapema, wakanywa chai, wakala na vitafunwa pale, vilikuwa ni mandazi, na hatimaye kuambia sasa anawasindikiza mpaka sehemu gari lilipo ili waweze kupanda gari katika kijiji kile ambacho angalau kilikuwa na magari yalikuwa yanakuja kuja pale. Aliwasindikiza kuwafikisha kwenye magari huku akiwa anaagana nao, akiwa anakumbatiana sana na mwanadada ambaye walikuwa wanapendana sana, yani Madam Zuena. Aliwasindikiza na wao hatimaye waliondoka, wakapanda gari wakaondoka kabisa. Waliondoka na kufika kule mjini. Sasa hapo walienda wakakaa chini, wakaanza kujadili. Jamani, kufika huko tumefika salama, lakini cha moto tumekiona huko. Lakini sio jambo baya, kwa sababu tafiti ambayo tumeenda kuifanya imetupa majibu mengi sana, na mengine yametutokea sisi wenyewe. Mambo yaliyotukuta sisi hayahitaji tena kuulizwa, yani si maswali ya kuuliza mtu. Sisi wenyewe tunatosha kabisa tu, kwa sababu yametukuta wenyewe. Research imekamilika. Tunapaswa sasa tuangalie namna ya kukisaidia kijiji cha Mbwete. Aliongea mmoja wa wanakikundi wale, na mwingine alitikia akisema hapana, sio habari ya kile kijiji tu. Kuna vijiji vingi ambavyo navyo vina matatizo kama haya. Lazima tuhakikishe kwamba tunawasaidia. Research yetu hii inapaswa isaidie watu wengi sana. Inapaswa iwasaidie watu wengi sana katika nchi hii. Ni kweli, lakini na sasa inabidi tuanze na kijiji kile. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Basi bwana, walienda wakakabidhi ya tafiti yao na kuiandika vizuri na kukabidhi katika ofisi zao. Hapo sasa mwanadada Zuena aliondoka akiwa na mdogo wake Tuta, wakafika nyumbani. Walianza kujadili namna ambayo Zuena sasa anapaswa ampeleke Tuta shule. Walikubaliana vizuri na Tuta sasa ilibidi aandikishwe shule ili aweze kwenda kusoma. Zuena alikwenda kuongea na shirika lingine ambalo lililokuwa linapenda kutoa misaada. Ni namna gani wanaweza wakasaidizana katika kukikomboa kijiji kile, lakini na zaidi sana vijiji vingine. Shirika lile lilikuwa linamilikiwa na kanisa la Katoliki likiwa na watawa pale. Zuena akaongea vizuri sana, akaambiwa mlete mdogo wake yule ili aweze kupelekwa shule. Kweli bwana alipelekwa shule, lakini hata hivyo Zuena alipendekeza kwamba waweze kukaa wote. Ni kweli Zuena alikaa pamoja na mdogo wake akiwa anasoma day na akaanza kusoma sasa. Alisoma katika shule ya msingi kwa muda mchache sana, wa miaka miwili mitatu, na hatimaye miaka 4 akawa amemaliza primary. Hapo hapo alisoma sasa sekondari kwa muda wa miaka 2, alikuwa anakimbizwa na muda. Hatimaye mambo yake yakakaa vizuri kabisa, akawa amemaliza. Muda hapo sasa ulikuwa umekwenda, na Tuta naye alienda sasa kwenda moja kwa moja ili aweze kwenda kusoma katika chuo ambacho alikuwa anaenda kusomea habari ya afya akiwa kama muuguzi. Alifanikiwa.
Na kina dada wale, yaani kikundi cha Zuena, walikuwa sasa hapo tayari wameanzisha taasisi nzuri ambayo ingeweza kusaidia kupenya katika vijiji mbalimbali ili kuweza kuwafundisha watu na kuwakomboa walio wengi. Msikilizaji, ni baada ya miaka sasa 10 ambapo Zuena akiwa na yeye ameboreka zaidi, Tuta amemaliza chuo, amekuwa mzuri zaidi. Anasema sasa anakwenda kufanya field yake. Alipendekeza sana kwamba anataka akafanye field katika kijiji kile, yani kijiji cha Msele. Zuena ilibidi amuulize kwa nini unataka kwenda kule. Tuta alimueleza kwamba mimi nahitaji niende kule kwenye kijiji kile kwa sababu cha kwanza kabisa ni kijiji kiko karibu na nyumbani. Ni kijiji ambacho kiko karibu na kijiji chetu cha Mbwete. Ndipo mahali ambapo mimi ninaweza sasa kwenda, angalau naweza nikaonana na wazee niwasalimie. Lakini pia ni kijiji ambacho nacho kinakutana na changamoto mbalimbali. Ninapenda niende nikatoe huduma kule. Hatujawasiliana kabisa na mwalimu Kunda kwa sababu namba yake ilishindwa kupatikana. Kwa hivyo inabidi turudi kule. Mimi nitarudi kufanya field kule. Basi bana Tuta akiwa yuko mwaka wake wa mwisho kabisa sasa amemaliza, anataka amalizie na field yake ya mwisho. Ndipo sasa ambapo alipoamua kwenda katika kijiji cha Msele ambapo alipokuwa anakaa mwalimu Mkunda ili aweze kufanya field pale. Aliondoka na kwenda kufanya field pale. Msikilizaji, kule kijijini napo katika kijiji cha Mbwete, moja ya vijana ambao walikuwa ni walinzi wa pale katika kijiji, mmoja alikuwa ameugua sana. Huyu alikuwa anaitwa Kobaba. Kobaba alikuwa anaugua sana. Tumbo lake lilikuwa linamsumbua sana. Tumbo lilikuwa linamsumbua vibaya mno. Baada ya tumbo lile kumsumbua sana, akaamuliwa kwamba sasa ni wakati wa kwenda kutupwa katika msitu wa Nguru. Ilikuwa hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kutupwa katika msitu wa Nguru, kwa sababu alikuwa ameumwa sana na hawezi kupona. Alichukuliwa na hatimaye akatupwa katika msitu wa Nguru na yeye akatokomea mle mle. Kijana mwingine ambaye aliyekuwa sasa yeye na matatizo na yeye ya tumbo, aliogopa sana. Kwa hivyo hata alivyokuwa anaumwa hakusema. Bahati nzuri yeye afya yake ilikuja kutengemaa bila kutupwa. Ilikuja kijana mwingine, moja ya vijana ambao walikuwa ni walinzi wa pale. Kijana huyu ambaye alikuwa anaitwa Nyanza. Huyu yeye alikuwa ana mke wake. Mke wake alikuwa anaitwa Tunu. Tunu alikuwa ameugua sana na hatimaye mwanadada Tunu alikuwa sasa yeye shida yake ni madonda ambayo yametoka kwenye mwili mzima. Mwili mzima kuanzia usoni ulikuwa una vidonda ambavyo haviponi. Ngozi kwa kifupi ni kama ilikuwa imeoza. Basi bwana, wanakijiji waliafikiana kabisa kwamba ni wakati wa yeye kupelekwa kutupwa katika msitu ule, msitu wa Nguru. Mume wake alilalamika sana akisema haiwezekani. Lakini alishindwa nguvu kabisa. Aliwaambia, naomba mniachie mwanadada wangu huyu, mpenzi wangu, ninampenda sana, ni mke wangu. Huyu anaweza akapona tu. Lakini wanakijiji hawakukubali, walikuwa wameafiki kabisa. Na mzee Ngende Ngede alikuwa ameafiki kabisa kwamba huyu lazima aende kutupwa. Basi vijana wale ambao walikuwa wanapeleka watu kuwatupa walimchukua mwanadada yule Tunu na kwenda kumtupa porini katika msitu ule wa Nguru. Kaka yule hakupenda ile hali, alipika chakula akakiandaa vizuri, akaenda kwa kujificha, akafata katika msitu ule na hivyo kuanza kumtafuta mpenzi wake aliyetupwa kule. Alihangaika na yeye sana na hatimaye alimuona. Alianza kumlisha chakula kwa shida sana na mwanadada Tunu akala kwa shida, na hatimaye akaanza kumburuza yule mwanadada, akianza kumbeba kwa shida, hatimaye Akafanikiwa kutoka katika msitu ule upande wa pili na kutokea katika upande wa kijiji cha Msele akiwa amechoka sana. Walikuwa wamechoka na muda huu walikuwa hawawezi chochote na hatimaye walizirai kabisa. Oh. Baadaye wanakijiji waliokuwa wanapita pale waliwaona wakiwa wamezirai pale, huku mmoja akiwa anaonyesha kabisa ngozi yake ikiwa imeoza kweli kweli. Taarifa zilitolewa kwa wanakijiji wa Msele na hatimaye waliwachukua wale na kuwapeleka katika zahanati. Walipowafikisha katika zahanati ndipo ambapo walipomkuta mwanadada Tuta akiwa yeye ndio anafanya sasa huduma pale. Walikuwa wamezirai wote. Alianza kuwahudumia mwanadada yule na hatimaye kaka yule yeye alizinduka mapema. Mwanadada yule Tunu alikuwa anaugua sana. Alizinduka, lakini pamoja na kuzinduka kwake hali yake ya afya ya ngozi ilikuwa ni mbaya sana. Alianza kuchomwa sindano na mwanadada Tuta na hatimaye kutundikiwa drip ili aweze kupona. Alipelekwa na kuanza kusafishwa vidonda vyake huku dada Tuta akiwa amevaa gloves na kumpaka dawa na hatimaye akamwacha alale. Oh. He. Siku ile bwana ilikuwa ni njema bwana. Dada Tuta yule alikaa pale akihakikisha anahudumia na hatimaye akaondoka. Yeye usiku ule akaenda nyumbani. Asubuhi na mapema aliwahi, tofauti na muda unavyokuaga. Aliwahi ili kuangalia mgonjwa wake yule. Alirudi na kumkuta mgonjwa wake huyu mwingine, yaani yule kijana, yeye akiwa anaendelea vizuri kabisa, kwa sababu yeye alikuwa anasumbuliwa na njaa tu. Lakini mwanadada yule Tunu hali yake ilikuwa imeanza kubadilika. Aliendelea na matibabu akiwa anamtibu, akimdunga sindano, na hatimaye yule mwanadada afya yake ilianza kuimarika. Alikaa naye pale na hatimaye akapona kabisa. Oh, hatimaye sasa kijijini kule walikuwa wanajua kabisa Tunu pamoja na mume wake aliyemfuata kule wamekwisha kupotelea katika msitu wa Nguru. Wale hawakufa, wamepotea. Walirudi katika kijiji kile na wanakijiji wote wakashangaa sana. Imekuwaje hawa walioingia katika msitu wa Nguru tena wametoka? Ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Lakini potelea mbali. Waliendelea kukaa pale na huku wakiendelea kuwashangaza watu sana, wakisema huenda ni mizimu hii na wala sio wao. Hali ilikuwa ni tofauti sana. Mwanadada yule bwana alienda siku moja sasa Tuta akisema aende kusalimia katika kijiji. Alienda katika kijiji chao pale na kuangalia akishangaa sana. Oh, hapa ndipo nyumbani kwa baba yangu na mama yangu. Alifika pale na kuangalia. Wakati anaangalia pale nyumbani alishangaa akiwa anakamatwa na walinzi wa pale kwenye kijiji na kupelekwa kule kwa Mzee Ngendengete. Alifikishwa kule na pale kwa wakati ule mtoto wa Mzee Ngendengete alikuwa anaumwa sana, na yeye alikuwa anasumbuliwa na tumbo, alikuwa anasumbuliwa pia na swala la kwamba ni kama alikuwa anaumwa degedege hivi. Shingo ilikuwa inageuka, tumbo linauma, shingo inageuka kama mtu ambaye anataka kuivunja hivi, na mdomo ukiwa unapinda. Pale wanakijiji walikuwa wamejua kabisa kwamba hii nayo ni laana. Ilikuwa ni kwamba yule apelekwe akatupwe. Ho, sasa apelekwe akatupwe. Mzee Ngendengete alikataa akasema mwacheni hapa kwanza. Mwacheni hapa kwanza. Watu waliaminishwa kabisa kwamba yule ana mikosi, lakini Mzee Ngendengete alisema aachwe kwanza naye atatupwa siku nyingine. Basi vijana wale baada ya kumkamata mwanadada Tuta na kumpeleka kule, yule mwanadada alikuta taarifa ile kwamba mtoto wa Mzee Ngendengete anaumwa. Ho. Alimtazama sana. Akasema hebu naombeni, pamoja na kwamba mmenikamata, naombeni mniachie mimi niwaambie huyo anaweza akapona kabisa. Mzee Ngendengete alikataa akasema huwezi kumponya. Aliambiwa hapana, mimi naweza kumponya. Akaambia nakupa kazi, usipomponya huyo hapa mimi nakumaliza kabisa. Akasema ni kweli, nisipomtibu huyo basi naomba mniue. Alipewa kazi, akapewa katika chumba, akasema huyu ngoja. Alianza kumkorogea dawa na kumpa dawa ya tumbo. Hatimaye baada ya kumpa dawa ya tumbo alimdunga sindano. Mwanakaka yule ambaye alikuwa amezirai kabisa, shingo imegeuka upande. Oh, alikaa usiku kucha. Asubuhi shingo yake ile ilikuwa imegeuka, imekaa vizuri na tumbo akisema linaendelea vizuri. Yule mwanadada bwana, mwanadada Tuta aliambiwa amepewa msamaha, ila aendelee tu sasa kumtibu yule apone kabisa, kwa sababu alikuwa amekatiwa tamaa. Mwanadada Tuta pale sasa aliendelea kumtibu yule na huku akiambiwa yuko huru. Akarudi nyumbani kwao, akakaa na baba yake. Wakati huo baba yake mzee Isanzu akiwa hajui kabisa kwamba yule ni mtoto wake. Basi mwanadada Tuta alikuwa akienda sasa kuendelea kumjulia hali kijana yule wa mzee Ngendengete. Kijana yule bwana alitibiwa na hali yake iliendelea kuwa vizuri, hata na mavidonda ambayo alikuwa yamemuota aliendelea kupona, tumbo likiwa limepona kabisa na shingo ile ikiwa hairudi tena kuumauma tena na kupinda. Oh, ilikuwa sasa ni issue ya kushangaa sana. Wanakijiji wote walishangaa kwamba kumbe magonjwa haya yanapona. Sasa mbona alidanganya? Wanakijiji walimuibukia mzee Ngendengete ambaye alikuwa anawaaminisha siku zote kwamba mtu hawezi kupona na ni wa kutupa. Walimuibukia wakimuuliza maswali mengi sana, lakini hakupata kuwajibu. Kijana yule alikuwa amepona kabisa. Mwanadada Tuta naye kule nyumbani, baba yake alitoka kule akamwambia, haya wewe mwanadada, binti, unaweza kuendelea na mambo yako, sihitaji kabisa watu hapa. Watu wanaokuja hapa kwangu washasababishia matatizo mengi mengi sana, hebu ondoka. Oh, mwanadada Tuta kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa amebadilika, wanakijiji wote walikuwa hawajui kabisa kwamba yule kile ni kijiji chao na pale ndipo nyumbani kwao. Hata baba yake hakumgundua. Mwanadada Tuta alimueleza yule baba yake akimwambia, hapa nilipo ndipo nyumbani kwetu na hapa niko salama kabisa. Akamwambia, nyumbani kwenu? Ndiyo. Wewe, kwani wewe ni mtoto wa nani? Baba, mimi ni mwanao Tuta ambaye tulipotea na miaka mingi. Tuta? Tuta si alipotelea kwenye msitu wa Nguru? Baba, msitu wa Nguru haupotezi watu. Kwani si kuna vijana wengine hapa ambao na wao mlisema wamepotelea kwenye msitu wa Nguru lakini wamerudi? Na mimi niko salama. Mimi nilipita kwenye msitu wa Nguru lakini sikupotea baba. Mimi ni mwanao. Wewe? Kweli? Ndiyo baba, ile ni imani tumliaminishana hapa kwenye kijiji kwamba mtu akiingia katika msitu ule anapotea, lakini mimi nimeingia na nimetoka salama. Na hata dada Zwena yuko salama na anakuja siku sio nyingi kwa ajili ya kuwasaidia hapa katika kijiji. Wewe unasema kweli? Ndiyo baba, mimi ni mwanao Tuta, niko salama kabisa. Pole sana kwa kupoteana na mimi. Watu wengi wamepotea hapa kijijini wakiamini kwamba msitu ule unaua na magonjwa ambayo yalikuwa yanawauma watu hapa kijijini ni magonjwa ambayo yalikuwa yanatibika. Ndio maana hata mtoto wa mzee Ngendengete nimemtibu na amepona kabisa. Baba, kijiji chetu hichi ni salama kama tukikubali kutumia dawa za kisasa na watu kupona, watapona vizuri. Basi kuanzia pale mzee Isanzu naye alikuwa anafuatwa na vijana wengi pale wakimwambia huyu ni nani? Ndipo sasa walipoelezwa pale kwamba huyu ni binti yake, yaani Tuta aliyepotea miaka 10 iliyopita. Oh, hata Nyaki naye alishangaa sana. Alikuwa hajui kabisa yule ni yule ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Basi vijana na watu wana kijiji pale walikusanyika na kwenda mpaka kwa mzee Ngendengete na kuanza kumsumbua, kwa nini ulikuwa unadanganya watu? Kwa nini ulikuwa unadanganya watu kwamba magonjwa yale ni mikosi kumbe yanatibika? Oh, walimkamata na kumpeleka wakamfunga katika sero. Mzee Ngendengete wakamfunga katika sero la kijiji. Na wakati ule ule mzee Isanzu ndiye akapewa cheo pale, akaambiwa wewe ndio utakayekuwa kiongozi. Mzee Isanzu sasa pale akasema mzee Ngendengete ataendelea kubaki kule mpaka ifahamike kwa nini alikuwa anawadanganya watu kwamba magonjwa yale ambayo anashindwa kuyatibu yeye hayaponi kabisa, na hivyo kuwatupa. Aise, kumbe tumepoteza watu wengi sana katika msitu wa Nguru, lakini kumbe sio kweli. Oh, kuanzia pale sasa walikuwa wamefurahi sana, na hivyo Tuta akaanza kupewa kazi ya kutembea kila mahali katika kijiji kile kuwatibu watu ambao walikuwa na matatizo. Ni baada ya wiki mbili sasa, hapo ndipo sasa mwanadada Zwena naye alipokuja na kufika katika kijiji. Walianza kuelimisha kile kijiji na watu wakashangaa sana. Wakaelezwa namna ya kuchimba choo, namna ya kuvitumia vyoo. Kikundi sasa kile cha mwanadada Zwena kikawa kimehamia pale kwenye kile kijiji kwa kasi kubwa, kikielimisha ile jamii na kuhakikisha kwamba inawaeleza namna ya kuchimba, kutengeneza vyoo na kutumia vyoo. Hapo hapo sasa shirika lao lile lilikuja pale na kujenga zahanati mpya ya kisasa, likajenga na shule. Watoto wakaanza kupelekwa shule, wakawa wamefundishwa mambo mengi sana kuhusiana na shule, wakajifunza, watu wakaelimika. Watu sasa wakawa wanakimbia kutibiwa katika kijiji, katika zahanati ya kijiji, badala ya kwenda kunywa madawa ya hovyo ambayo yalikuwa yanaumiza. Msikilizaji, sio kwamba dawa zile zilikuwa ni mbaya, lakini kwa sababu wakati mwingine zilikuwa zinatumika kwenye ugonjwa ambao hata sio, na mtu akiwa hajapona anaenda kutupa katika msitu wa Nguru.
Basi walianza kutumia dawa za kisasa, wakaanza kupona vizuri. Pale sasa ikawa ni ukombozi mkubwa sana ulioletwa na Zuena, Tuta pamoja na kikundi chao. Kijiji cha Mbwete kikawa kimebadilika, watu wakawa wanakunywa maji safi, wameletewa mabomba mpaka nyumbani. Watu wakawa sasa ni raha tupu, hawafi tena. Kuanzia pale msitu wa Nguru ukapuuzwa, ukaaminiwa kabisa kwamba kumbe ni msitu kama misitu mingine. Watu walilalamika wakimlalamikia sana Mzee Ngende Ngete kwamba kumbe aliwadanganya siku nyingi, lakini kumbe ule ni msitu kama msitu mwingine. Oh, pale ndipo ukombozi ulipokuja. Kijiji kilibadilika, barabara zikajengwa, na watu wakawa sasa wanajadili sasa, wana kikundi wale, kikundi cha kina Zuena. I say, tutafanyaje? Unajua tumefanikiwa katika habari hii. Habari ya ukeketaji itakuwaje? Habari ya usafi na nini? Oh, bana sikiliza. Hawa tungewaambia habari ya ukeketaji hawa wangetugombeza, hata wangetufukuza, huenda hata maji na shule wasingekubali tujenge. Huu sasa ni wakati wa kuwahamasisha watu kule waweze kuelimishwa kule shuleni, watoto wenyewe waanze kukataa. Mtu ambaye ni mjinga mpe elimu, ukishampa elimu anapata ukombozi. Kwa hiyo cha msingi hapa sisi tuhakikishe hawa tunawapa elimu kule shuleni, walimu wafundishe sana kuhusu madhara ya ukeketaji. Watoto wakishaanza kukataa wenyewe wataanza kugombana na wazazi wao, na wazazi wenyewe wakianza kuelimishwa kidogo kidogo, na huku watoto wao wakiwa wanaelimisha itakuwa ni rahisi. Basi bwana, ndivyo ilivyokuwa. Walihamasisha kule shuleni, walimu nao wakawa wanawafundisha watoto madhara ya ukeketaji, na kweli watoto walielewa na kuanza kuleta shida katika kijiji kile wakikataa ukeketaji. Mambo yalikuwa sio mambo, na wazee wengine walianza kukubali kwamba ukeketaji ni jambo baya, na wengine wakiendelea kukataa. Kidogo kidogo mambo yalibadilika, na hatimaye kijiji kile kilibadilika kabisa na kuanza kupata maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kila step ya maisha yao. Au msikilizaji, hapo ndipo ulipokuja ukombozi, na jamii ilikuwa imeelimika na kuwa na kila aina ya jambo jema kama vijiji vingine ama mijini. Msikilizaji, naamini kama unayefikiri vizuri unaweza ukajua kwamba Asili Yetu Kijiji Chetu ni simulizi ambayo imekuwa na manufaa sana ya kuelimisha jamii. Basi kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, basi toa comment yako hapo chini. Endelea kushusha comment hapo na tukutane katika sehemu zingine ambazo ni simulizi zingine mpya zitakazokuja hapa kwa ajili ya kutuelimisha. Hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Ni ukombozi katika kijiji cha Mbwete. Oh, hey, kulikuwa na mambo mengi sana. Bye bye, tukutane katika simulizi nyingine. Toa comment yako hapo, share simulizi hii kwa wenzako. Wako msimuliaji ni Simulizi Tulivu. Tukutane wakati mwingine.